Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya KMC FC, ambapo mchezo huo tulishuhudia uliweza kupigika siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 2020. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezo huo ulikuwa na utata baada ya mwamuzi Hery Sasii kuweza kutoa penalty, ambayo penalty hiyo ilikuwa na utata mkubwa sana, ambapo mwamuzi Hery Sasii aliweza kuitoa penalty hiyo katika dakika 75 na kuona kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya KMC Hassan Kabuda aliweza kunawa mpira ndani ya boksi. Lakini kwa upande mwingine tumeona wachambuzi wa soka nchini, hususan wale mashabiki ambao wanajaza soka, wameweza kusema haikustahili kuwa penalty, labda refa Sasii ameamua kuharibu mechi nzuri ya kimbinu kwa penalty ya uongo. Hakuna mchezaji wa KMC aliyeshika ule mpira, jasho la KMC limefia kwenye kipenga chake. Hayo ni maneno ya Alikamu, moja kati ya wachambuzi mashuhuri sana katika nchi ya Tanzania. Sasa baada ya penalty hiyo kutokea, watu wengi wanatamani kuona ni nini haswa TFF watakisema. Huwaga tunashuhudia katika matukio makubwa kama haya, huenda refa akafungiwa kutokana na maamuzi yale aliyoyafanya, kwa sababu ukiangalia kipindi anatoa maamuzi hayo, yeye alikuwa pale pale na mpira alikuwa nao. Yaani kipindi Hassan Kabuda anaucheza ule mpira, naye mwamuzi alikuwa karibu na eneo la tukio. Sasa kwa nini aamue kutoa penalty? Huenda vitu kama hivyo vinaharibu na kukatisha watu tamaa katika masuala ya kisoka. Sasa huenda TFF wakaja na maamuzi magumu kuhusiana na refa Hery Sasii baada ya kufanya maamuzi pale katika dimba la KMC FC na kuamua iwe penalty. Na Simba tuliona waliweza kupiga mkwaju huo wa penalty kupitia kwa MK14, moja kati ya mastriker machachali Meddie Kagere, na kusaidia Simba kupata bao la kuongoza katika dakika ya 77. Lakini unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya mchezo kuisha, tumemsikia kocha wao aliweza kuongea na waandishi wa habari na kuweza kusema kwamba mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudiaga matukio kama haya duniani huwaga yanatokea, na marefa huwaga wanapewa adhabu kali kutokana na matukio ambayo wanayafanya wakiwa uwanjani, kwa sababu ukiangalia ule ni uchezeshaji na lazima awe makini pale anapokuwa uwanjani. Lakini kwa upande mwingine refa ni mwanadamu na huenda akawa na mapungufu kama wanadamu wengine, na sometimes kuna vile vitu anaweza akaviona vingine asivione kabisa. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.